Mimi natoa wazo. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mazingira. Sawa. Yule mzee hana choo. Na mzee yule kama hana choo, mzee Ngagu anakwenda kufanya haja zake porini. Mimi nafahamu. Sawa. Sasa tukipata kinyesi cha mzee Ngagu itakuwa ndio shughulisho la jambo letu, kwa sababu tunachukua kinyesi tunakwenda kukiweka mlangoni kwake. Mzee Ngagu akija lazima atajua kuna mtu amekuja kunya pale. Hey, hapo ndipo mzee Ngagu atamnuia aliyokunya. Kumuua mtu aliyekunya pale lazima afe. Muda huo anajinuia mwenyewe. Lazima tumemwondoa mzee Ngagu kwenye kijiji, kwa sababu mzee Ngagu hawezekani na mchawi yote. Hakuna mganga anayemweza mzee Ngagu hapa kijijini, sio hapa, hata nje hapa, sio kitabu, sio tunguli. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Na hata kama atagundua, tufe kwa ajili ya kijiji, tufe kwa ajili ya kizazi kijacho. Sawa?
Sawa.
Ni nani ambaye atajitolea kutafuta kinyesi cha mzee Ngagu?
Mimi naona zoezi hili tumpe Nyengo.
Kwangu mimi itakuwa ni ngumu. Nakuwa na hofu kidogo. Sijajua Kasozi naye atakuwa amejiandaandaje. Tujaribu Kasozi.
Kwa sababu mimi nimeliona swala hili ni chachu kwenye kijiji. Mimi mwenyewe nitaamua kulivalia njuga. Nitajitoa mhanga kwa ajili ya kutetea kijiji. Niko tayari kufa kwa sababu ya kutetea kijiji. Mimi niko tayari kutafuta kinyesi cha mzee Ngagu mguu kwa mguu, popote pale. Niko tayari kumfuatilia mpaka kuhakikisha napata kinyesi chake. Niko tayari.
Ni nani aliyokunya kinyesi hiki? Wananichezea hivi sasa. Mimi ndiyo mzee Ngagu wa kijiji hiki. Wamekunya hapa, wataniona. Hawa wamekwisha. Aliyokunya hapa, aliyokunya hapa ameshamalizika. Mimi ndiyo mzee Ngagu wa ardhi hii. Hii ni miliki ya baba yangu. Sasa huyu amekwisha. Mizimu mchukueni mtu huyo, mizimu mkanisikie. Aliyokunya hapa nahitaji aumwe na tumbo kabla jua halijazama. Nahitaji mtu huyo nisimuone. Mimi ndiyo mzee Ngagu wa kijiji hiki kilichoanzishwa na marehemu baba yangu mimi. Nawanga nyoko, nawanga jo, nawanga jojo, nawanga jo. Chimulile, chimulile chipa, chimulile, chimulile chipa.
Anko. Anko. Shikamoo anko.
Sitaki hata salamu yako. Ayo, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Hakuna mjomba wako hapa. Puke, ondoka zako. Sitaki kukuona katika ardhi hii.
Lakini anko, mimi nimekuja kusalimia tu.
Sina shida na salamu yako. Umenielewa?
Anko. Anko. Vipi?
Mjomba.
Kwani waje sasa?
Mjomba.
Du. Aisee. Hiyo kweli changamoto.
Umeona?
Hiyo changamoto ndugu yangu. Tukutane.
Yule mzee alikuwa ni tishio. Yule mzee alikuwa ni hatari ndani ya kijiji chetu.
Ngagu.
Mzee Ngagu. Kuhusu swala la maendeleo hapa kwetu lishakwama.
Inaonekana yule mzee angekuwepo mpaka leo hata mipango yangu pia ingefeli sana.
We, sio kufeli.
Eh?
Yaani hata kufa.
Eh?
Oh. Kuna mwekezaji ashakuja hapa. Sawa? Kuja kwa ajili ya kuwekeza masuala ya viungo vyetu vya chai mdalasini.
Ndio.
Atafungua kiwanda hapa. Mwekezaji alipoingia tu, alianza kuweka wakandarasi kupima pima, serikali ikampa eneo. Huwezi amini, yule mzee aliingilia kati. Sawa. Mwekezaji kuja kuondoka hakurudi, na mwekezaji sasa amekufa.
Aisee.
Acha hilo sasa.
Eh.
Serikali sisi imeshatupa fursa, sawa, tutoe kiwanja kwa ajili ya kujengewa ghala la nini la nafaka.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kitendo mafundi wanaanza, sawa, mzee amefika akaanzisha kesi akasema eneo hili na kwake. Ile sio mpaka leo ukilifuatilia viongozi hakuelewi. Mpaka leo viongozi kutoka mkoani hajafika hapa, na kila anagusia swala ni hapa hivi.
Eh.
Changamoto nyingi sana. Yaani uwekezaji wengi watu kuhusu maji haya.
Ndio.
Sawa.
Eh.
Yaani sisi paka mipira imeozea pale ofisini.
Eh. Yule hafai.
Mabomba. Ndugu yangu, vitu kede kede hapa kijijini kafelisha yule mzee. Kijiji hiki kina fursa nyingi sana ndugu yangu. Lakini yule mzee alikalia maendeleo ya kijiji hiki. Huwezi amini kuna miti mkarafuu.
Eh, ndio.
Sisi tunashindwa hata yani sisi unakuta tunashindwa kupiga hatua. Ndio sasa hivi hapa ndio kuna watu wanakuja wanawekeza. Umeona?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Ingawa tuna shida shida.
Kweli.
Leo hii sasa hivi hata ofisi yani haina umeme. Ofisi haina umeme ya kijiji.
Changamoto.
Ndugu yangu, acha tufurahi. Yaani kama mimi mwenyekiti wa kamati ya mazingira, mjumbe wa halmashauri ya kijiji, nina chachu na maendeleo ya kijiji hiki na nitahakikisha nitaonyesha mfano. Kwa sababu vijana wameniteua kama mimi, vijana wenzao, nipambane. Lakini kwa hili naamini tutashinda.
Sawa, tumwombee Mungu aende akapumzishwe hata huko. Huko jehanamu, nashukuru kwa hiyo.
Hata si pia ni huko kwa kini na atangulie.
Ni kweli. Basi sawa, mimi ngoja nikuache ndugu yangu.
Au sio?
Mimi ngoja nishuke bondeni.
Mimi hapa tena alafu nakuletea jamangu.
Basi sawa.
Poa poa.
Haya.